Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao ni wazuri, wadada ambao wanaaminika katika jamii kwamba wamekuja na kuweza kufanya mabadiliko makubwa sana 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 ambayo kila mmoja hajaweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufanya mabadiliko yale pale kwa urahisi na kwa haraka, kwa sababu siku zote watu waliamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wangeweza kujikatia zao tamaa pindi tu ambapo wangeweza kuondoka katika mikono ya DiamondPlatnumz, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa ikiwa hamna favor yoyote wala hamna promotion yoyote ambayo angeweza kupata WCB, basi wakaamini kabisa asingeweza kufanya maajabu yoyote yale ambayo yangeweza kumfanya yeye kama yeye awe juu ama aweze kuwa pale peak, aweze kuwa pale up. Lakini bana TanashaDonna Oketch ameweza kudhihirishia watu kwamba yeye kama yeye ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho kinastahili kukifanya na ili aweze kuweka sanaa yake pale juu kabisa. So TanashaDonna Oketch akaweka maneno yote chini ya walimwengu ambao walikuwa wanasema mambo kibao, akaamua kufanya vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya siku zote. So TanashaDonna Oketch bana, tunajua siku zote ni moja kati ya watu ambao unaweza kumchukulia poa wewe ambapo utakavyomchukulia poa, lakini ni mtu ambaye siku zote yupo strength ya, yani ni strong enough, kwa sababu siku zote amekuwa akikwepa kila kitu ambacho yeye kama yeye kimekuwa kikimtokea, na akiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye yeye kama yeye ataweza kumzuia riziki zake, labda Mwenyezi Mungu tu mwenyewe aamue kwamba TanashaDonna, riziki yako hapa imefikia mwisho na hautaweza tena kupata mafanikio. Kwa sababu tuliona pia ilitokea jambo moja ambalo mtu mmoja alimuuliza kwamba TanashaDonna Oketch, why this time wewe unakuwa una move on faster, yani kwamba unakuwa mkubwa haraka haraka, kitu gani ambacho kina kufanya? Ambapo TanashaDonna Oketch aliweza kusema kwamba yeye anaamini kabisa Mwenyezi Mungu ndio ambaye anamweka pale ambapo yeye yupo, lakini hakuna mtu mwingine tena zaidi ya Mwenyezi Mungu. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana kila sababu ama wana kila sifa ya wao kama wao kuweza kujivunia kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu kusema za ukweli ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 sana, na hilo lipo wazi na kila mtu hilo analijua, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio mtu wa kuchukulia poa hivyo, bali ni mtu ambaye tunamuona kabisa akiwa anapambana kuhakikisha kwamba yeye kama yeye harudi nyuma pale ambapo ameweza kufika, na ndio maana kila mtu anamuona TanashaDonna Oketch ya kusema za ukweli ni one of the female ambao ni matured enough. Lakini bwana kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni baada ya ile kauli ya TanashaDonna Oketch ambayo aliweza kuandika katika Instagram yake baada ya kuachia picha na kusema kwamba now I understand why David needed Goliath to become a king. Bana akimaanisha kwamba ameelewa ni kwa nini David alimhitaji Goliath ili aje kuwa king. Na hii akimaanisha kwamba mtu yoyote ili awe king basi anataka aungane na queen, lakini pia hapo hapo ki vice versa hiyo hapo utakuja kuona kabisa pia mtu yoyote ili awe queen manake anahitaji king. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo hapo basi TanashaDonna Oketch anaonekana ni moja kati ya watu ambao anataka kuwa na mwanaume ama anataka kuwa na mwanaume ili awe kuwa queen.
Kwa sababu sasa hivi yeye anaonekana kabisa TanashaDonna Oketch hajakubali kama yeye ni queen official, bali anataka awe queen official kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho anakikifanya ni kuhakikisha kwamba ni kitu gani ama ni vitu gani ama ni requirement gani ambazo yeye anazihitaji ili aweze kuja kuwa queen. Basi kati ya requirement ambazo yeye kama yeye ameweza kuziona si nyingine bali ni ile ya kuwa na nilio ni ile ya kuweza kumtafuta mmoja kati ya wanaume ambao yeye kama yeye ndio atakaomfanya awe queen, kwa sababu hakuna king bila queen wala hakuna queen bila king, na hilo ni amenena, kwa sababu huwezi ukapewa uking kama vile hauna queen, lakini pia hauwezi kupewa queen kama vile hauna king, lakini hauwezi kupewa king kama vile hauna queen. So basi vitu hivi hapa vinaenda mubashara, vinaenda sambamba kabisa, na ndio maana TanashaDonna Oketch akasema kwamba this time ameelewa ni kwa sababu gani kwamba David alimhitaji Goliath ili aweze kuwa king. So bana, caption hii hapa ya TanashaDonna Oketch imeweza kuibua mambo mengi sana na kila mtu akiweza kuongea chake, kwa sababu kila mmoja hapo hapo aliamini kabisa TanashaDonna Oketch kuna mtu ambaye amemlenga ili aje kuwa mpenzi wake, lakini kila mtu alijaribu kupapasa papasa na kutupia jicho kwamba hivi TanashaDonna Oketch kwa hapa atakuwa amemlenga nani, lakini kusema za ukweli hakuna mtu mpaka sasa hivi ambaye ameweza kupata jibu, kwa sababu siku zote TanashaDonna Oketch amekuwa na maneno ya mafumbo, maneno ambayo wewe kama wewe lazima ujiongeze ndio uweze kupata majibu ya TanashaDonna Oketch, lakini bila kujiongeza hata siku moja hauwezi kupata majibu ya TanashaDonna Oketch. So nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 day after day, kila siku, kwa sababu yeye kama yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, au wamekuwa wakipendwa kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo kimeweza kumgeia heshima kubwa sana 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 TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hauwezi ukawaambia chochote kuhusiana na maisha, bali wao kama wao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinaonekana kabisa vikiwa lit, vikiwa vizuri, na ndio maana yeye kama yeye always kila siku ameonekana akiwa moja kati ya wanawake ambao ni mfano mkubwa katika jamii, kwa sababu wewe ukisha kuwa mfano katika jamii basi lazima ufike pale ambapo ni mbali kabisa, kwa sababu watu ambao hawafiki mbali ni watu ambao hawajui kitu gani ambacho wanachokifanya ama hawawezi kutegemea kitu chochote. Lakini TanashaDonna Oketch anategemea kabisa watu ndo kila kitu, na ndio maana amekuwa akirespect sana watu na akiamini watu yeye ndio kinga yake kubwa. So mtazamaji wangu, ni kusii kabisa kwa sasa hivi unaweza kudrop comment yako hapo chini kutokana na kauli hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.